Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anasema kwamba amefanya mazungumzo na rais wa Azerbaijan na amempa pole kutokana na ajali ya ndege, lakini amemshutumu rais wa Urusi akisema kwamba anapaswa kuwajibika. ZELENSKY amesema kwamba Putin anapaswa kuwajibika kutokana na ajali ya ndege. Sina shaka kwamba ukweli kamili kuhusu kuanguka kwa ndege ya Azerbaijan Airlines unaweza kujulikana na kwamba Urusi haitafanikiwa kuficha chochote. Sasa tayari kuna washirika wanaohusika ambao wanaweza kuaminiwa kabisa na Azerbaijan yenyewe. Hata hivyo, Urusi haiwezi kukwepa kuhusika na ajali hii. Rais huyo wa Ukraine amesema zaidi kwamba Ukraine itatoa msaada wote muhimu na tutatoa wito kwa nchi za magharibi kuisaidia Azerbaijan katika hili, na tunatoa wito kwa kila nchi kuweka shinikizo kwa Urusi kukomesha uongo kuhusu ajali hii, uongo sawa na uliosemwa kuhusu MH-17, kuhusu Boeing iliyodunguliwa katika eneo la Donetsk. Katika mazungumzo yetu na Rais Aliyev tulikubali ushujaa wa wafanyakazi ambao waliweza kuelekeza ndege kwenye eneo la Kazakhstan kuokoa watu 29, lakini kwa kusikitisha kulikuwa na vifo vingi, na kwa yote uwajibikaji lazima uchukuliwe, uwajibikaji wa wale waliopiga ndege na wale Warusi ambao walifanya yote haya iwezekanavyo kwamba ndege ililengwa. Hata hivyo, Urusi ilitoa taarifa yake juu ya kile kilichotokea kwamba Urusi ilikuwa ikidungua ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, na hii ilikuja kusababisha wakati wa udunguaji wa ndege hizo kuifikia ndege ya Azerbaijan ambayo imesababisha vifo vya watu hao. Leo nimepokea taarifa ya kijasusi kuhusu kilichotokea na data tulionayo kwa sasa. Niliagiza kwamba ukweli wote ushirikishwe na washirika wetu, anasema Bwana ZELENSKY. Katika siku zijazo tutaendelea na mawasiliano yetu na viongozi, ingawa mwaka mpya unakaribia, kazi yetu hatutaiacha. Tayari tunayo ratiba ya awali ya mashirikiano yetu ya kidiplomasia na Januari ikijumuisha na washirika wetu wa Marekani. Hata hivyo, rais huyo wa Ukraine amesema nchi za Ulaya lazima zitumie sheria kali ili tu kuhakikisha yeyote anayefanya makosa kuadhibiwa. Anasema kwamba katika kipindi ambacho Urusi imefanya ukatili ni katika mwaka huu ambapo wakati huu inaua raia wasiokuwa na hatia kwa kisingizio cha kudungua ndege za Ukraine. Hili si kweli, anasema ZELENSKY. Anasema zaidi kwamba leo pia nilizungumza na waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal na kufanya mazungumzo na waziri wa nishati wa Ujerumani Galushchenko. Nilisikia maelezo ya uagizaji wa umeme kutoka Umoja wa Ulaya hadi Ukraine kupitia Slovakia, karibu asilimia 19. Hii ni jumla ya ujazo, tunafanya kazi na majirani wengine katika EU. Na nimewaagiza maafisa wetu wa serikali kufanya kila linalowezekana pamoja na Tume ya Ulaya pamoja na washirika wetu wote huko Ulaya, kila linalowezekana ili kudumisha utulivu na mfumo wa nishati wa Umoja wa Ulaya na kuzingatia sheria za nishati za Ulaya. Chochote ambacho Putin anaweza kuwa alimwambia Fico wakati wa ziara yake huko Kremlin, sheria za Ulaya lazima ziwe na nguvu ya uhusiano wa mtu yeyote na Moscow. Na jambo moja zaidi, tunatayarisha maamuzi kadhaa muhimu ya wafanyakazi katika uwanja wa vita. Maagizo yatatangazwa hivi karibuni. Ninataka kumshukuru kila mtu aliyesaidia, anamalizia rais huyo wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Mtazamaji, hiyo ni sehemu ya hotuba ya rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY akimshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kile kilichotokea katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan ambayo inadaiwa kwamba Urusi ilidungua ndege hiyo wakati ikihakikisha kwamba inadungua ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho ameahidi rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY baada ya ujasusi wao kufanya kazi na kupata matokeo juu ya ajali hiyo. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.